Kwa nini kila wakati umekuwa ni mtu ambaye anaacha kufanya baadhi ya mambo? Kwa nini kila wakati umekuwa ni mtu ambaye inapofika hali ya kuchukua hatua juu ya jambo fulani, basi umekuwa ni mtu ambaye unachoka, unakata tamaa na unashindwa kuendelea? Watu wengi hapa duniani huwa wana nguvu ile ya ziada ya kufanya jambo. Wanapopitia changamoto kidogo tu, wamekuwa ni watu ambao wako tayari kuacha kufanya. Wanaacha kufanya eti kwa sababu ya mazingira, hali, vitu, muda mwingine hata ugumu wa kitu fulani. Lakini ugumu ambao unauona leo sio kusema tu ndo uwe ni chanzo cha kuzuia. Unapoweza kushinda vitu vikubwa ambavyo vimekuwa ni chanzo cha kukukatisha tamaa, ndipo utakapoweza kufanikiwa. Watu waliosubiri kwamba muda ndo uwe sahihi kwao ili wafanye jambo, mpaka leo yale mambo walioyapanga hayajawahi kufanikiwa. Unapopitia hali fulani ambayo ni kama inakuchosha, ni kama haiwezekani, ni kama inabana, ni kama haikupi nafasi ya kupenya, ndo hapo hapo unatakiwa kuiambia sauti yako ya ndani kwamba zidi kupambana na ona matunda mbele yako. Kumbuka, watu wamependa au watu wameumbika kwamba lazima wafanye kitu ambacho kitapata matokeo kwa muda mfupi. Ndio maana watu wengi, kama ni malengo ya muda mrefu sana, watu huwa wanafikia hatua wanakata tamaa, wanachoka, wanashindwa kuendelea na kukosa mwendelezo. Kitu pekee ambacho kinakufanya kila siku unashindwa kuendelea ni kwa sababu ya kukosa nguvu za mwendelezo, kukosa nguvu za hamasa, kukosa nguvu. Lakini nataka nikwambie hivi kwamba hamasa namba moja lazima iwe ndani yako inayokuambia kwamba mimi nahitaji kuwa ni mtu wa aina gani baada ya miaka fulani, baada ya kipindi fulani, baada ya hali fulani ya kimaisha. Leo lazima ifikie hatua ile ndoto yako ulionayo usikubali kufifia. Mbegu ulionayo leo ukianza kuipandilia, ukianza kuimwagia, ukianza kuamini kwamba itachipua, hakika itachipua. Kumbuka, mbegu inapopandwa ardhini, ingekuwa unasema kwamba basi baada ya siku kadhaa naona haitoi, basi nichimbue. Kila siku utakuwa ni wa kuanza upya. Watu wengi kwa nini kila siku ni watu wanaoanza? Kama ni biashara fulani, kama ni kazi, kama ni huduma, ni watu ambao hawajawahi kuwa na msingi wa kitu ambacho mpaka leo kinawatengenezea mfereji wa pesa. Ni kwa sababu wameanzisha hichi ndani ya muda mfupi, wakiona akiwezekani, wanaanzisha kingine. Baada ya kipindi fulani wakiona akileti matunda, wanaanzisha kingine. Lakini utaanza mpaka lini? Kila siku utakuwa unaanza mpaka lini? Kumbuka, kadri unavyozidi kuanza, ukaanza, ukaanza, ndivyo unavyozidi kubaki chini, na maana hautengenezi msingi wa kuzidi kuja kufika mbali zaidi. Lakini watu waliokomalia kitu fulani, wakakifanya kwa weledi fulani, wakawa tayari kuinvest kwenye kile kitu, wakawa tayari bila kujali maumivu wanayopitia, wakazidi kukishikilia, wakazidi kukiboresha, wakazidi kukimwagia maji, wakazidi kuweka kwenye udongo na rutuba na mbolea, kile kitu kimekuja kikawatengeneza wao, wakatoka kwenye hadhi ya watu wanaokataliwa kuingia kwenye hadhi ya watu wanaokubaliwa, kutoka kwenye hadhi ya watu wanyonge kuja kuketishwa na wakuu, kutoka kwenye hadhi ya watu ambao hawakubariki sasa wanakubalika, kutoka kwenye hadhi ya watu ambao walikuwa hawana jina kabisa sasa wana majina makubwa na wamefanikiwa sana hapa duniani. Je, nataka nikuulize kwa upande wako, ni lini utakubali kuwa na mwendelezo kwenye maisha yako bila kukata tamaa? Ni lini zile sauti ambazo zinakwambia huwezi utazifisha na kuanzisha sauti zinazokwambia huwezi? Ni lini hautoacha kuangalia watu, kufanya vitu ili wafurahishe watu, utaanza kufanya vitu ili utimize ndoto yako? Ni lini utaacha kutomwamini Mungu na kuamini kwamba Mungu amekupangia mambo makubwa na ataweza kufanikiwa? Ni lini utaacha mawazo yanayokuzuia na yanayokupinga kila siku ya kukushusha na kukuona mnyonge na uanze kujiona mtu bora wa thamani ambaye anaweza afanikiwe kokote, muda wowote, saa yoyote, dakika yote, na aje aache historia ya kudumu hapa duniani? Watu waliofanikiwa kubarikiwa, watu waliofika mbali na kuwa watu wakuu leo unawatamani ni kwa sababu ya story, ni kwa sababu ya taarifa, ni kwa sababu ya maumivu, ni kwa sababu ya gharama ambazo wamekubali kuzilipa.
Ni kwa sababu ya tabia fulani ambazo waliamua kuziacha, ni kwa sababu ya woga fulani kwenye maisha waliamua kuacha, ni kwa sababu ya imani fulani waliamua kuziacha na nyingine wakazileta, ni kwa sababu ya falsafa fulani fulani ambazo wameziweka kwenye maisha yako. Kumbuka, hauwezi ukafanikiwa kama hautojenga falsafa yenye nguvu, imani yenye nguvu, ukamtegemea Mungu kwa nguvu, ukafanya mambo makubwa kwa nguvu, bila kuwa mzembe, bila kukata tamaa, bila kujiona mnyonge, bila kujiona mdhaifu. Leo ukiamua kubadilika, ukawa mtu bora, ukajiona ni mtu bora, ukaanza kukubali kufanya kazi na kupambana hapa duniani, na kupa uhakika chochote unachokihitaji kinawezekana. Naitwa Apostle JohanessJohn. Asante sana. Be blessed. Thank you. Be a shining star. In Jesus' name. Amen. Shut up.